Wanafunzi watatu wa shule ya msingi Butwa kata ya Izumacheli wilaya ya Geita wamekufa maji baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kutoka shuleni kuingiwa na maji na wao kujirusha majini na kuzama Jumatatu ya tarehe 22 Mei. Marehemu hao walikuwa miongoni mwa wanafunzi 24 waliokuwa katika mtumbwi huo ambapo wanafunzi 21 waliokolewa. Tupate taarifa zaidi.
Tukio la wanafunzi hao kuzama maji limetokea majira ya saa 10 jioni wakati wakivushwa kwa mtumbwi kutokea shule ya msingi Butwa wanayosoma kwenda nyumbani kwao kitongoji cha Rulegea katika kata ya Izumacheli wilayani Geita. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kata ya Izumacheli Sabini Bunzali, chanzo cha ajali hiyo kilisababishwa na kuchafuka kwa ziwa ambapo dhoruba kali liliupiga mtumbwi huo ambao uliingiwa na maji na jitihada za nahodha kuokoa wanafunzi hao ziligonga mwamba.
Waliporudi tu hivi walikuwa watoto wa kike wenyewe wanakitete sana, wakaanza kucheza cheza kuyumba yumba kwenye mtumbwi. Yeye kaanza kuyumba yumba, mmoja wa kiume akaanza kutoa maji sasa, yani mtumbwi usizidi sana maji. Sasa wale mabinti wakaanza kurusha mtumbwi, maji yakaingia huku yakaingia huku, wakaanza kujirusha majini. Sasa alipoanza kujirusha majini, wengine hawajui kujisaidia.
Wale watoto wakaanza kelele, nikamwambia mtulie, kulingana mnavyoona, mtulie, mtumbwi wenyewe ni mkubwa wa wastani, unaona. Nikamwambia mtulie, watoto wakaanza kupiga kelele, unaona. Nilichokifanya mimi niliamua tena nirudi mwaloni.
Waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni wanafunzi wa kike ambao ni pamoja na Bruno Thomas miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 4, Anastasia Christopher miaka 12 wa darasa la 3 na Sofia Muungano miaka 11 aliyekuwa anasoma darasa la pili kwenye shule hiyo.
Na wamezama wanafunzi 24 na wamekufa maji wanafunzi watatu.
Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga aliyefika eneo la tukio hilo akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya na mkoa, mbali na kutoa pole kwa wafiwa, amewaasa wananchi wawe na upendo pamoja na uzalendo kwenye masuala yanayohusu ujenzi wa taifa.
Sio kwa wanafunzi tu, sio kwa wanafunzi wetu tu kuwavusha kwenda kule Butwa ambako shule ipo, lakini vile vile huo mtumbwi ungetusaidia kwa huduma zingine nyingi sisi wananchi katika sehemu yetu, ili tuweze kupata maendeleo. Kwa kweli tunatakiwa tuwe na mioyo ya kiuzalendo.
Nikitegemea kwamba sisi kwa upande wa serikali tunaweza tukaungana na wadau mbalimbali tukanunua injini kubwa, huo mtumbwi ukiwa mkubwa, watoto wakawa wanasafirishwa hapa bure.
Kutoka katika kijiji cha Butwa, kata ya Izumacheli, tarafa ya Bugando, wilayani Geita, Victor Bariet wa Channel 10.